Sabiilu salaf TV, Sabiilu salaf TV, daima haki itaonekana,
أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر ما لعمران خلقت. وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa Sabiilu salaf Online TV, na moja kwa moja tukiwa studio hapa tumetembelewa na ndugu yetu akhi wetu, ambapo leo tumekuja na mada ya Christmas na Uislamu, ambapo ili ujue maana yake vizuri zaidi tunamaanisha nini, baki nasi, cha msingi subscribe na uwashe notification zote ili kuweza kupata faida mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo vinatumwa au vinapostiwa hapa Sabiilu salaf Online TV. Cha msingi tunakuomba sana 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 subscribe ili uwe karibu zaidi kupata istifada zetu.
Sabiilu salaf TV, Sabiilu salaf TV, daima haki itaonekana.
أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر ما لعمران خلقت. وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا. أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر ما لعمران خلقت.
Sabiilu salaf TV, Sabiilu salaf TV, daima haki itaonekana.
وما.
Naam, tukiendelea hapa moja kwa moja kwamba inafahamika kwanza kabla sijaendelea ningeomba kwanza nimkaribishe kwanza nimtambulishe ndugu yangu ambaye ametutembelea leo hapa studio za Sabiilu salaf Online TV huku Vingunguti huku. Kwa hiyo naomba kwanza kabla kuendelea na mada yetu au na kipindi chetu kwanza ajitambulishe. Naam, ndugu yangu unaitwa nani, majina yako, kunia yako labda ili watu kidogo wakufahamu kwanza.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam, amma ba'd. Ama mimi kwa majina yangu naitwa Abu Latifa Khalil ibn Muzawwar Al-Farahidi, na hayo ndo kwa majina ambayo ni maarufu.
Naam, naam. Okay, basi jambo la kheri, tupo na Abu Latifa Khalil ibn Muzawwar. Naam, Khalil. Khalil, mashaallah, jina zuri. Sasa bila kupoteza muda hapa, ndugu yangu, baada ya kukuomba ufike katika studio zetu za Sabiilu salaf Online TV, ningependa leo tuzungumzie mada ya jambo ambalo lipo karibu na sisi hapa muda si mrefu, nayo ni mada ya inahusiana na masiku haya ya Christmas. Leo tupo tarehe ngapi hapa? Na nikiangalia hapa tarehe, manake bado siku chache sana kufika hiyo tarehe 25. Mimi hapa kipindi changu au kipindi chetu hiki kitahusiana na maswali ili kuuliza hukumu za Uislamu kunako upande wa Christmas. Ndio maana kipindi kinaitwa Christmas na Uislamu. Christmas na Uislamu. Sasa ili ufahamu zaidi maana yake, lazima uungane nasi kufahamu makusudio ya hili neno Christmas na Uislamu. Sasa ndugu yangu Abu Latifa hapa, kabla ya yote kwanza ningeomba niulize swali la kwanza kabisa, ambapo takriban kuna maswali manne ambayo tumeandaa katika kipindi chetu hiki, na tukitaka upambanuzi na Waislamu wapate kuelewa na wapate kuifahamu hukumu ya hili jambo endapo wataliendea au endapo wataliacha. Naam. Swali la kwanza linasema kwamba je, Allah amekataza kusherehekea, yani amewakataza Waislamu au waumini au amekataza kiujumla kusherehekea Christmas?
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi Waislamu juu ya kusherekea Krismasi na sherehe zote zile ambazo zinahusiana za kidini ambazo hazituhusu sisi Waislamu. Na ukiangalia katika Qur'an, katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao hawashuhudii uongo. Na wametafsiri baadhi ya wanawachuoni na masahaba kuhusiana na hii aya katika neno ambalo limekuja azur, juu ya ule uongo.
Akatafsiri Ibn Abbasi akasema huwa asnamul mushrikina wa a'yadihim, kwamba haya ni masanamu ya washirikina na zile sherehe zao ambazo zinahusiana nao kidini. Pia akatafsiri Mujahid na Ibn Sirina kwamba ni a'yadil mushrikina, kwamba ni zile sikukuu za washirikina. Kwa hiyo tunaona katika hii aya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuwa akizungumzia azur, alikuwa akizungumzia kuhusiana na sisi Waislamu tusishuhudie juu ya kusherehekea zile sherehe ambazo hazituhusu sisi, na maana ikiwemo na Christmas. Hii Christmas ni katika azur, ni katika sikukuu za Wakristo. Kwa hiyo sisi haturuhusiwi kusherehekea kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kwa hiyo sisi Waislamu inabidi tuchukue mazingatio katika hii aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia tafsiri za hao wanachuoni inabidi tusisherehekee hii sikukuu ya Christmas.
Naam. Aha, bila shaka kwa watazamaji na wasikilizaji watakuwa wamefahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, lakini maana hapa tunapata ufahamu kwamba tusitafsiri, yani sisi tu tunatafsiri aya tunavyoelewa sisi. Maana mtu kuiangalia aya ilivyo, mtu hawezi kuelewa maksudi nini, lakini mpaka wanawachuoni wamekuja kuipambanua vizuri hii aya, maanake kwa mtu ambaye hana ilmu hawezi akaielewa moja kwa moja. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekataza, na hilo ndilo usahihi. Sasa mfuatiliaji wa Sabiilu Salaf Online TV kwamba swali la kwanza ilikuwa nasema, je, Allah amekataza kusherehekea Krismasi katika Uislamu? Jawabu ni kwamba ndio, Allah amekataza. Na Sheikh hapa akataja, ustaz akataja aya ambayo katika Sura Al-Furqan kama tujasahau, lakini mtu akitaka pambano zaidi ataingia huko na kufuatilia zaidi. Na pia swali la pili linasema kwamba je, Muislamu akipewa zawadi ya Christmas anaruhusiwa kuipokea? Yaani siku ya Christmas imefika, ala mtu mpangaji labda amepanga, au jirani yake labda amejenga karibu na jirani yake ambaye ni Mkristo, akaamua kwa sababu hii ni Christmas sasa, ni siku yenyewe inaitwa kama ni siku ya kupongezana, si ndio bwana? Siku ya kupongezana, kupeana zawadi, si nini. Kwa hiyo akaamua apike chakula chake labda au zawadi yoyote, kama ni juisi, ni pipi au ni nini, chochote kile, maana kwamba zawadi hii kaiandaa kwa ajili ya Christmas. Je, Muislamu akipewa zawadi hiyo ataruhusiwa kuipokea?
Ama katika upande wa kuhusiana na zawadi ambazo zinahusiana na siku ya Christmas, katika hilo Uislamu umetukataza na wanachuoni wamezungumzia juu ya kuzikubali zile zawadi ambazo zinahusiana na siku ya Christmas. Jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo hauruhusiwi kuipokea zawadi ya siku ya Christmas ikiwa utapewa, ya kuwa wewe ni Muislamu, kwa sababu pindi utakapofanya hivyo itakuwa umeshirikiana nao katika zile sikukuu zao. Na ama miongoni mwa wanachuoni ambao wamezungumzia hilo ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, akasema wa amma qabuli al-hadiyya minhum fi a'yadihim faqad qala Ahmad la taqbal. Ama kukubali zawadi sawa kutoka kwa wao hao wenzetu ambao sio katika Uislamu, katika idi zao kupokea zawadi, amesema Imam Ahmadi kwamba usikubali kuipokea ile zawadi, kwa sababu pindi utakapopokea basi itakuwa umeshirikiana nao katika zile idi zao, zile sikukuu zao. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuna sherehe zetu za Kiislamu, sawa, na wao wana sherehe zao. Kwa hiyo katika sherehe zao inabidi wafanye mambo yao, na sisi katika sherehe zetu inabidi tufanye mambo yetu. Kwa hiyo hauruhusiwi kwa Muislamu kupokea zawadi yoyote, hata ile pongezi. Pongezi yenyewe imekatazwa katika Uislamu. Ukienda kwa imam nani, mwanachuoni wetu Al-Fauzani amekataza atahnia, kuwapa pongezi. Je, ikiwa pongezi imekatazwa, ni vipi kuhusiana na hizo zawadi? Basi ni aula zaidi. Kwa hiyo wanachuoni wamekataza juu ya kupokea hizo zawadi zao, kwa sababu sisi tuna dini yetu na wao wana dini yao. Naam.
Sasa nadhani pia swali hili lipo wazi kwamba yani hairuhusiwi hata mtu kupokea zawadi, bali si zawadi tu, pongezi yoyote, kwamba mtu hata labda kumpa pongezi labda jirani yake, heri sikukuu bwana, hii haifai. Muislamu popote ulipo, jambo hili halifai kwa sababu unaona kama vile unawasupport kwenye jambo lao hilo. Basi hilo jambo ambalo mashallah limewekwa wazi na ustazi hapa. Pasina kupoteza muda pia, kabla ya kuingia swali la tatu, kwanza tupate mapumziko kidogo, ili tutarejea hapa baada ya muda mfupi.
Sabiilu Salaf TV, Sabiilu Salaf TV, daima haki itaonekana, itaonekana.
أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر ما لعمران خلقتا، وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا.
Naam, tukiendelea na swali la tatu, Ustadhi Abu Atifa hapa. Swali la tatu linasema, Uislamu unamhukumu vipi mtu aliyeazimia kutoka kwa ajili ya kusherehekea Christmas? Yani kwamba mtu mathalan kwamba wanaishi Dar es Salaam au popote pale ambapo labda kuna ziwa, kuna bahari, wana kwamba siku ya Jumapili au siku ya Christmas ikipata kuwa pamechangamka beach huko, nataka sasa kwa sababu kule kidogo si sherehe, kwa hiyo kule tutakuwa pamechangamka, lazima mimi niende kule, akaazimia kwenda. Ushaona? Vipi Uislamu unampa hukumu gani mtu ambaye ameazimia jambo hili kutoka au kwenda kufurahi kwa sababu kama ni siku ya Christmas palikuwa pamechangamka au kadha? Uislamu unampa hukumu gani mtu kama huyu?
Naam, Uislamu unampa hukumu yule ambaye ametoka kwa ajili ya kusherekea na aliyeazimia pia kwa ajili ya kusherehekea hii sikukuu ya Christmas, kwamba huyo sio katika Uislamu. Mtu huyo atakuwa amekhalifu aqida za Kiislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye atakayejifananiza na watu basi atakuwa ni miongoni mwao. Sawa? Kwa hiyo mtu akitoka akiazimia na akitoka kwa ajili ya kusherehekea hiyo Christmas, basi itakuwa sisi hatumuhesabu kama ni Muislamu, sisi tunamhesabu ni katika wao. Sawa? Na anasema Ibn Uthaymeen kwamba man azma ala fi'li muharraman athma bi'azmihi, yule atakayeazimia kwa kufanya jambo ambalo ni la haram, basi atapata madhambi kwa kule kuazimia kwake. Inkana jazman bihi, ikiwa amekata moja kwa moja, yani ameazimia moja kwa moja kwamba hili lazima nitalifanya, basi mtu huyu atapata dhambi kutokana na kile ambacho amekiazimia. Kwa hiyo kutokana na hili, kama mtu ilikuwa ameazimia kwa ajili ya kwenda kufanya jambo hili, basi inabidi atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na arejee katika akida yetu, sawa, akida ya Kiislamu, kwa sababu haya mambo ni katika kujifananiza na wao na kukhalifu akida ya Kiislamu. Kwa hiyo mtu atakapofanya hivyo atakuwa amekhalifu akida ya Uislamu, na ni wajibu juu ya Muislamu asiende kusherehekea hiyo siku ya Krismasi na wala hasishirikiane nao kwa kitu chochote. Yaani uruhusiwi kushirikiana nao kwa kitu chochote, na wala hata kusherehekea wala hata kuazimia kwa ajili ya kusherehekea. Kwa hiyo pindi utakapoazimia, basi wewe hutohesabika kama wewe ni Muislamu. Naam.
Okay. Mashallah, kwamba hii ndio hukumu ya mtu aliyeazimia kutoka kwa ajili ya kusherehekea Christmas. Sasa katusomea hadithi kwamba Mtume kasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananiza na watu fulani basi na yeye atakuwa ni miongoni mwao, na tukawa amechukua hukumu yao. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu ambaye unamwamini Allah na unaiogopa siku ya Kiyama, siku ya mwisho, basi embu tosheka na zile sikukuu ambazo sheria ya Uislamu imetuwekea. Tuna siku zetu ambazo ni nzuri sana kuliko hata sisi idi zao. Yani sisi tuna idi zetu ambazo ni nzuri sana, ambazo ni karima, ambazo mtu Panakuwa pamechangamka kweli kweli, pamependeza yani, kwa sababu mashallah katika Tanzania Waislamu ni wengi sana na sherehe zetu huwa zinafahamika. Pengine hapa hata baadhi ya makafiri wenyewe wanazitamani sana sherehe zetu. Asiweje Muislamu kama unaenda kusherehekea hizo sherehe ambazo ni za kikafiri. Kiasi kama unapata hata madhambi kabisa, unaingia katika kufuru kwa sababu ya mambo madogo. Okay, basi tumalizie na swali la nne hapa ambalo tungependa sasa ndugu yetu hapa Abu Latifa Al-Farahidi au uelekeze maoni yako au maneno yako kwa Waislamu, kwamba tunasema kwamba unawaambia nini Waislamu walioazimia kusherehekea Christmas? Yani wewe mwenyewe binafsi unawaambia nini watu ambao wamejiandaa tayari ima kihali au kimali kwenda kusherehekea Christmas, unawaambia nini watu kama hao?
Naam, mimi kwa upande wangu nawaambia wale ambao wameazimia na wamejiandaa kwa ajili ya kusherehekea hii siku ya Christmas ikiwa ni Uislamu, basi waache jambo hilo. Wao hawaruhusiwi kusherehekea jambo hili, haliwahusu. Jambo hili halifanyeje? Haliwahusu. Kwa hiyo inabidi waachane nalo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Ametuneemesha nini? Sisi hapa neema zilizokuwa nyingi, na miongoni mwa neema iliyokuwa kubwa ni sisi hapa kuwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema ambayo ni kubwa, sisi kuwa Waislamu. Kwa hiyo hii neema inabidi tuitumie vizuri na wala tusitumie katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu atatoka kwa ajili ya kusherehekea Christmas, basi atakuwa amefanyaje? Amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na amekhalifu akida ya Kiislamu. Basi mimi na muhusia huyo ndugu yangu ambaye anataka kusherehekea hiyo sikukuu, basi asitoke kwa ajili ya kusherehekea na wala hasishirikiane nao kwa kitu chochote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatutimizia sisi dini yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi hapa sikukuu zetu. Na ukiangalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema pindi alipoenda Madina akakuta wale masahaba wanasherehekea, akakuta wanasherehekea katika siku mbili, sawa, katika kusherehekea wanafurahia humo ndani, lakini akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qad abdalakum, sawa, qad abdalakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishieni siku ambazo ni bora kuliko hizi mbili. Akasema yaumal fitri wa yaumal adha, kwamba siku ya alfitri na siku ya adha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatujalia sisi sherehe zetu, inabidi sisi tujihusishe na sherehe zetu na wala tusijihusishe na sherehe za wengine, kwa sababu pindi utakapofanya hivyo utakuwa umekhalifu akida ya Kiislamu. Naam, mimi ndo nawahusia Waislamu wenzangu tusijiandae na wala tusitoke kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Christmas.
Okay. Naam, ni jambo la kheri kabisa kwa wewe ambaye upo pamoja na sisi mpaka muda huu katika chaneli yetu ya Sabiilu Salaf Online TV, kwamba ni haramu kwa Muislamu kushirikiana kwa aina yoyote ile ya ushirikiano ya katika kusherehekea au kufurahia sikukuu za makafiri kama Christmas na sikukuu zingine ambazo wao wanazisherehekea. Kwa hiyo huu ndio unakuwa ni hitimisho kipindi chetu cha Naam, Abu Latif amesema una neno la neno unataka umalizie, niambie.
Naam, neno ambalo nataka nimalizie kwa ndugu zetu masalafi na ndugu zetu Waislamu wote, nawaambia pendeleni sana kufuatilia chaneli yetu ya Sabiilu Salafi. Kufuatilia kwa sababu katika kufuatilia kuna faida mbalimbali unazozipata katika hii chaneli yetu ya Sabiilu Salafi. Kwa hiyo tunawakaribisheni katika chaneli yetu, tunapatikana YouTube na mitandao mingine kama WhatsApp. Kwa hiyo mtu atakayehitaji kwa ajili ya kuungwa WhatsApp, basi sisi tupo kwa ajili yake, tutamuunga, namba zinakuwepo. Huko YouTube atafuatilia vizuri, namba unaziona pale, unamtafuta admini anakuunga katika group letu. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zetu kwa ajili ya kufuatilia Sabiilu Salafi.
Ili tuweze kupata faida zaidi.
Na basi katika kuongezea hapo kwamba link ya kujiunga na group la WhatsApp ipo chini ya video hii. Wewe angalia pale kuna linki chini ya video hii, utafanyaje? Utaigusa pia, itakupeleka moja kwa moja kwenye group la Sabiilu Salaf huko WhatsApp, ambapo kutakuwa kunatumwa vitu mbalimbali ambavyo pengine vinaweza visitumwe huku YouTube. Pia cha msingi subscribe, ndio jambo la msingi zaidi, kwa sababu huku kuna vipindi ambavyo ni pendwa, vipindi ambavyo vinatoa mafunzo na elimu mbalimbali kwa wale wenye uhitaji wa kufahamu vizuri hukumu za kisheria za dini yao hii ya Uislamu. Basi nikupe pongezi na Allah kuhifadhi ewe ambayo ulikuwa nasi pamoja mpaka kufika tamati kipindi hiki cha Christmas na Uislamu. Pia tukaribisha katika vipindi vinavyofuata. Msingi kuwa nasi, insha Allah tutakuja na mada nyingine, tutatoa tangazo hapo ili kuweza kuungana nasi katika vipindi hivi na kuchukua faida mbalimbali. Ulikuwa nami Abu Huzaima, pia ulikuwa naye hapa ustazi wetu Abu Latifa Khalil Ibn Muzawwir Al-Farahidi. Kutane katika kipindi kinachofuata. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Tuandikie maoni yako, umekionaje kipindi hiki?
Sabiilu Salaf TV, Sabiilu Salaf TV, daima haki itaonekana.
أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر ما لعمران خلقت، وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا. أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر ما لعمران خلقت، وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا.
Sabiilu Salaf TV, Sabiilu Salaf TV, daima haki itaonekana.